Ukaona kuna kimya. Huu kimya unatokana na mambo mengi, kutokana nimempoteza bosi wangu Mutahaba, kwa sababu kuna kipindi pia nilikuwa sio kama niko naye nafanya naye kazi, lakini ni mtu alikuwa mshauri wangu mkubwa kwamba bwana, hii iende, hii isiende.
Ruge Mutahaba.
THT ilivyokuwa inaenda ni tofauti. THT ilikuwa kama sasa hivi unavyoona Wasafi, umeona ndio THT ilivyokuwa. Kwa hiyo THT sasa hivi naweza kusema ina usimamizi, lakini sio usimamizi wa kuangaliana kama ilivyokuwa mwenyewe.
Sasa hivi ni fundi wa nini sana?
Mimi sasa hivi sana sana ujenzi wa nyumba, tiles, kupiga skimming rangi, nini, unajua zile. Sasa hiyo nayo inanibwetesha, inanifanya nani kama nakuwa sina uhakika, umeona. Lakini kama nampata mtu hapa ndo tunasema tunafanya kazi, uongo, siwezi kusema ni naniliu, itabidi kwanza kule unatulia, kwa sababu nyumba zitajengwa sana na zipo zinatakiwa zijengwe mpaka basi. Mimi sikuwa chizi wa mapenzi, kwa sababu mimi kuhusu mambo ya mapenzi na maupendo upendo haya, mimi kabla hata sijaingia kwenye sanaa nakutana nayo, kuna ile na nyota yangu tu Mungu tu kanijalia nayo.
Wewe si mtu wa Tanga nasikia.
Mtu wa Tanga wapi? Mimi natokea Dodoma, mimi nimezaliwa na mama wa Kigogo, kwa hiyo nimechukua kabila yake. Kula uzima ndo kila kitu, afya. Tunamshukuru Mungu kwa uzima kwanza. Ehe, haya mengine haya ni vitu tu vya kawaida. Lakini afya na uzima tunashukuru tupo. Naam.
Sawa. Kati ya Mama Mubaya, Kariakoo na nyumba yake inaitwaje lingine, Kazi Kasindela.
Naam. Kasindela. Yeah.
Ipi ilienda sana mjini kipindi kile?
Kwa kwetu huku Tanzania unaona anapata jina haraka haraka nini. Na mimi kweli yani nilipotoa kile chuma kile nikaona kabisa yani kuna upepo wangu mimi umechange kuanzia kwenye familia, kuanzia ndugu, jamaa. Peke yangu kwenye familia mimi ndo msanii, alafu na mimi ndo superstar.
Ilikuwa hatari.
Sio hatari, balaa. Yaani hilo balaa mpaka leo lipo. Kwa hiyo ndo unaweza ukaona kuna kimya. Huu kimya unatokana na mambo mengi, kutokana nimempoteza bosi wangu Mutahaba, kwa sababu kuna kipindi pia nilikuwa sio kama niko naye nafanya naye kazi, lakini ni mtu alikuwa mshauri wangu mkubwa kwamba bwana, hii iende, hii isiende, hii ifanyike hivi, isifanyike hivi.
Ruge Mutahaba.
Lakini sasa hivi tumekutana THT pale, tumepigwa chuma kizito kutokana hatuna watu. Umeona THT ilivyokuwa inaenda ni tofauti. THT ilikuwa kama sasa hivi unavyoona Wasafi. Umeona ndio THT ilivyokuwa. Kwa hiyo THT sasa hivi naweza kusema ina usimamizi, lakini sio usimamizi wa kuangaliana kama ilivyokuwa mwenyewe. Na kuiga kitu ambacho Mungu kambariki nacho mtu ni ngumu sana. Yaani mtu kutokea sasa hivi kama Ruge aje, hiyo ni ngumu. Kwa hiyo imekuwa sisi wenyewe inabidi tujikimbize wenyewe. Kwa hiyo tutapotea sana, tutarudi, lakini hivyo tunapata sehemu za kujitetea, lakini watu wanakopo hawako kama vile unavyotegemea kule, kwa sababu hao wengine hatufahamu. Kwa sababu hata THT yenyewe tulivyofika, sikujua kama nitatoka, sikujua kama nitakuja kuiti, kama sikujua kama nitakuja kuimba hizo nyimbo kama Mama Mubaya, Kasindela, sikujua. Lakini ni Mungu, naweza nikasema Mungu naye yuko mbele yetu. Ehe, nilipofika pale na kweli na mimi nilifika pale niliwakuta kipindi hiko kina Buibui, kina Mwasiti, kina Vumilia ile unajua kuna nyimbo zao zilitokaga zile. Mwezi ni mzuri, kina Msakazinje, ukuta kina nani. Kwa hiyo sisi ilibidi tukae darasani. Tukae darasani kusubiria awamu ya pili. Awamu ya pili ndio tukaja, wakaja kina Barnaba, wakaja kina Amini, wakaja kina Lina, wakaja na wasanii kina Recho, wakaja kina wasanii wengi wakaja, ndio ilibidi mimi niwasubirie. Na wale walivyokuja nao wale uwezo ukamini, wale ndio wakawa kwanza kutoka. Mimi ndio nilikuwa kwanza kuingia, lakini ikabidi mimi nitulie kwanza. Alafu wale mbele yangu wale mimi nimewahi, nimefika ofisini. Nimeambiwa nitulie niungane na wenzangu, lakini wenzangu walivyoingia wao ndio wakaanza kutoka. Kwa hata hivyo walivyotoka wale ilikuwa sio mbaya, na mimi wala ilikuwa moyo unauma labda sijui nini kumind, nisema tu kuna muda wangu utafika. Kwa hiyo na mimi kweli kumbe nilichokuwa natakiwa ni kazi tu nzuri tu. Na mshua alivyokuwa anasema anataka kwamba kazi nzuri ni tusiimbe tuko na yeye, ana uwezo wa kukupeleka wewe sehemu ukaiti. Anataka kwamba mimi ninapoingia studio nirekodi kitu ambacho sio kimguse yeye, kiwaguse na kila mtu, ili kwamba anapofanya jambo la kusema nasukuma hii kazi, iwe wewe unaipenda hapo unanioji, lakini unasema bwana ile ngoma mwanangu umeimba, sio kinafiki. Bwana nani umepiga haya? Ah bwana wewe nani? Ah ile nani kali ile hivi, unajua zile ndio ilichokuwa nakitaka yeye. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunajaribu kuimba nyimbo ambazo kila mtu Atahusika nayo, yani ataipenda, ataikubali, yani sio aikubali yeye tu. Yeye anafanya tu kazi kidogo tu kupush. Umeona? Kwa hiyo hapa tatizo kubwa ni baada ya kukosa udhamini na nini, kwa hiyo ndio maana unaona kuna ukimya. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi na maisha yetu yale kama sasa hivi tuna mishe zetu, yani tuna kazi zetu ambazo tulizisomeaga. Unajua kabla tujaingia kwenye sanaa sisi tulishasoma.
Wewe ulisomea nini?
Mimi nimesomea maufundi ufundi yani.
Fundi wa furniture.
Nimesomea mateka, nimesomea ufundi wa kujenga. Nimesomea hivyo vitu vyote, umeona.
Sasa hivi ni fundi wa nini sana?
Mimi sasa hivi sana sana ujenzi wa nyumba, tiles, kupiga skimming rangi, nini, unajua zile. Sasa hiyo nayo inanibwetesha, inanifanya nani kama nakuwa sina uhakika, umeona. Lakini kama nampata mtu hapa ndo tunasema tunafanya kazi. Uongo, siwezi kusema ni naniliu, itabidi kwanza kule unatulia kwa sababu nyumba zitajengwa sana na zipo zinatakiwa zijengwe mpaka basi. Umeona? Kwa hiyo kubwa hapa msukumo. Kosa mtu tu leo kusema kwamba bwana hapa sasa tunaanza, tufanye kazi, mimi naekeza. Nikipata mtu wa hivyo huku kwingine na stop, lakini kwa sasa hivi inabidi nitulie huku na huku ndo ninapotafutia riziki. Siku moja moja unaingia studio, napata ni kidogo kwamba bwana hapa hii napata ya kwenda studio, napata hii ya kwenda nini. Lakini hivi karibuni pia nina video nitashuti. Umeona, na nyimbo yangu mpya ambayo nataka niachie. Inaitwa Unaniliwaza. Kwa ndo nyimbo ambayo inafuata. Hivyo hivyo. Nadhani wakiisikiliza, yani kama ni nyimbo ambayo ningepata mtu ambaye ataitia support, ni nyimbo kubwa. Ni nyimbo kubwa. Na mimi sio mgeni wa kwenye hizi kazi za sanaa kwa sababu shaenda nchi nyingi mimi. Umeona, naelewa. Wazungu wanataka nini, wageni wanataka nini, waimbie kitu gani, ufanyaje. Mimi ni msanii mkubwa ambaye naweza kupiga live, naweza kufanya kila kitu, umeona.
Sawa. Nataka uniambie unapofanya kazi ya ufundi sasa hivi, ku skimming rangi, kuweka tiles, kujenga nyumba, hakuna watu ambao wanakututi kwamba unajua Mataluma ulikuwa msanii mkubwa sana, kwa nini unafanya kazi sasa hivi? Hakuna watu ambao wanakuambia hivyo?
Hasa blaza, kutaka kufuatilia mambo hayo utakufa njaa. Kwa sababu huku wenyewe huku unaona kwenye kazi zangu za sanaa za muziki kuna hali ngumu. Sijapata mtu mtetezi, umeona. Kwa hiyo yani kwa nini nizidi kujiumiza hapa wakati hapa kuna mtetezi wangu ni kipaji ambacho nilikisomea. Kwa sababu mimi nililipiwa, alafu nimesoma shule za jeshi. Kwanza kikubwa mimi nitakuwa mimi nilikuwa nataka niingie jeshi. Yaani sikutaka mimi kabisa hizi mambo
Anga za muziki.
sanaa yangu mimi iwe jeshi. Yaani na kama unasikiliza kipindi hiki, sijajichora tattoo, sijajichora kitu chochote, kama unavyoniona hivi niko safi kabisa, yani ni kunyoa tu nywele na kuingia kambini. Umeona bwana? Jeshi nilikuwa na imani nalo sana, umeona bwana. Kutokana mimi mwenyewe babangu, japo kutwa simfahamu vizuri, lakini ni alikuwa ni MP. Umeelewa?
Yaani unafahamu vizuri sababu mzee alikuwa na mambo mengi ni.
Mambo mengi sana, si unaelewa? Kwa hiyo pia kuto kumfahamu mzee wangu na pia kutokana na kuishi tu na mama yangu na kutokana na kuishi kuna maisha ambayo nimeyaishi yanabidi mimi nisichague kazi. Umeelewa sijui? Ndio naimba. Nikisema eti hapa kwamba eti mimi ndo superstar, sijui eti ndo mliimbaga ulitokaga, sijui uliimba nyimbo kubwa, sijui nini, unakufa njaa. Kibongo bongo hapa. Unajua kibongo bongo, ukisikitika hamna uko ongea naye. Yaani mtu akishakuona unatiatia huruma anapishana na wewe njiani.
Au unapishana gari la mshahara.
Yaani unapishana naye, yaani wewe hutaki kusikitika. Yaani sasa hivi mtu bwana vipi wewe ulitoa nyimbo kubwa nini nini ndio hivyo. Lakini mimi nina imani pia bado kuna watu ambao mimi ni mteja wao mkubwa, na mimi ni mtu ambaye nawaliwaza mpaka leo, kwa sababu unakuta kuna nyimbo kama Kasindela ni nyimbo ambayo imeingia kwenye historia. Kila mtu anakupigia simu anakuambia kabisa bwana, hii ni historia yangu mimi mpaka nampata mwanamke wangu.
Hapo kabla hujanielewa, hebu kwanza tupe demo ya Kasindela.
Kapela kidogo. Katika kupata kwangu likizo nikaenda kwa mama yake mama, kijijini aliko babu ndo baba yake mama. Nimewamisi kiukweli, nahitaji kuwaona, na jembeni kashike maisha kuyasoma. Nimewamisi kiukweli, nahitaji kuwaona, na jembeni kashike maisha kuyasoma. Mama yangu, mama yangu we, aha, hawe mama.
Baba ndo kama hivyo.
Oh, sasa ngoma sasa mimi nilikuwa mdogo sana kipindi hicho.
Mimi mwenyewe mdogo, mimi sio mkubwa.
Ah, si ndio? Yani wakati unatoka unajua mimi niko primary.
Okay. Wote tulikuwepo na labda tulikuwepo lika moja, lakini ni utafutaji wa maisha. Mimi naonekana nilivyo, kwa sababu nilivyomaliza la saba walitaka kwanza nianze ufundi, niwe na kitu cha kujitegemea, na kweli leo kinanisaidia leo. Leo simsumbui mtu. Sababu kweli hapo katikati nilikuwa nasumbua bro.
Simu nyingi.
Ya simu ujue kuna jambo nahitaji. Bwana mimi sina nauli, kuna sehemu natakiwa niende, sijui sasa hivi na nini. Lakini sasa hivi naweza nikaenda tukafanya kazi sehemu, ukapata kihamsini chako kitakusaidia kwenda sehemu. Utazunguka, utaenda sehemu fulani hivi, utapiga kazi, utapata kila chako, umsumbui mtu. Lakini zamani mtu akiona tu simu yako hata kupokea, mtu aamini ukimwambia bwana nilikuwa nakusalimia.
Msanii gani ambaye alikuwa kupokelea simu ukimpigia simu akupush?
Sasa mimi wasanii nadhani sijawatafuta.
Ulikuwa umewalia wewe unadili na wanao tu.
Sijamlia mtu yoyote ngumu. Nadhani mimi nafahamiana na kila msanii. Alafu mimi nimeimba na wasanii kwenye live wengi hapa Tanzania, wengi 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 wengi, wote, hamna mtu asemjua Mataluma. Hakuna. Blaza, hakuna. Ila kuna utaratibu sasa hivi nadhani kwenye management zinafanya watu tunapoteana. Huwezi kuonana na mimi, siwezi kuonana na huyu, siwezi kuonana na huyu, mpaka kuna uongozi ukae useme hivi, wewe ndio uonane na huyu. Yaani kuna vitu vitokee.
Huu ni ushamba kwa wewe mtu akikufanyia hivyo? Au ndo usasa?
Sasa hao ni mazingira ya kibiashara.
Hata zamani pia ulikuwa hivyo hivyo.
No. Mimi sikuwa hivyo. Mimi mbona nilivyofanya na Young Dee mbona haikuwa shida? Nimefanya na Bwana Misosi haikuwa shida. Nimefanya na wasanii kibao haikuwa shida yani, si unajua? Ehe, na mimi ndo msanii ambaye nilisindikiza watu kibao maklabu, kila mtu alikuwa akitoa ngoma mpya bwana, kipindi Bilkana haijavunjwa, maisha bado ipo, nini ipo. Yani mimi ndo nilikuwa ule msanii kwa sababu nilitoa vyuma vizito ambavyo kila sehemu vilikuwa vinatamba, Mama Mubaya, Kasindela, Kariakoo, yani ukifika uhakika yani. Unajua ile kupokelewa, kushangiliwa nini, unajua ile. Kwa mimi kila mtu alinitumia. Nikategemea tu mimi baadaye kuna na mimi pia nitakuwa na mazingira ya kuwahitaji. Lakini huku baadaye kulipofikia huku sasa hivi kuna hali ya utaratibu za ofisi. Yaani watu kuna sio wamejitengenezea, ni mazingira ya ofisi. Huwezi kuonana na Diamond mpaka uonane na mtu fulani, mtu fulani akukutanishe naye hivi na hivi, lakini sio wewe tu from nowhere uonane naye. Na kweli mshikaji wangu, lakini watu wale wanashangaa, wewe vipi wewe mbona unamjua nani? Mimi Kiba si yule pale nimesafiri safari naye ngapi? Naenda kuimba naye live.
Alikuwa ni mwanao sana one wrong time.
So alikuwa wanangu, so wanangu kusema labda eti ni wanangu, lakini ni
Alikuwa mnafahamiana ni kimuziki, kibiashara.
miana tunafika leo Kiba akisema anaenda Arusha, anaenda wapi, mimi nitakaa nyuma yake pale, nyimbo zake zile kidogo napiga backup nini, si Chege, si akifika nani, sio akifika, yani wote wasanii ambao walikuwa wakitumia live. Umeona? Hao walikuwa niko nao, hakuna msanii mimi ambaye hanifahamu Mataluma, umeelewa? Lakini sasa mimi sasa hivi kuna kitu nimeamua kwamba ni na mimi nitafute watu ambao tunaweza tukafanya biashara. Kwa sababu mimi si tumefundishwa heshima, adabu, tabia nzuri pale THT, lakini kuna mazingira ya kibiashara ya mziki nadhani tuliyakosa. Kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea mkubwa yupo. Sasa Mungu kamchukua. Kwa hiyo kama hapa tumerudi nyuma na tumekubali. Hatutaki kubishana sana, ukataka kujifanya unakaza wakati hali sio nzuri. Sasa wasiokubali unajitia stress, umeona? Umeona hata mimi mwenyewe hapa labda ungenikuta nina hali mbaya, lakini sina mawazo, sina ma stress, sina nini, ni mtu tu wa kufurahi, najiachia. Lakini nategemea one day kuna hao wenzangu nitakaa nao, tutaongea na kujua namna gani ya kufanya ili mambo yaendelee.
Sawa. Wakati ule wasanii wengi wakipata majina wakiwa wanafanya vizuri, huwa ni watu wa starehe sana, wanawake nini, pombe kali nini, vitu vingi sana. Wakati wako wewe pia ulikuwa ni mtu wa mbingo hizo, kama tunavyoona sasa hivi wadogo zako wanavyovimba na magari nini, mademu wakali nini, wewe ulikuwa mzee wa mtu wa hizo mambo.
Hai bwana, yani sanaa blaza ilivyo, hata wewe mwenyewe ukiingia za ukiiti na ngoma yako hii, kuna mtu hujampa namba anakupigia. Yaani wewe hapo sasa hivi si unanioje hapa? Ukaja huku upande wangu, ukaimba nyimbo yako moja tu. Sumbua mjini hapa. Yaani wewe kuna mtu hujampa namba anakutafuta. Na ni msichana na anakuhakikishia mapenzi ya dhati, anakupenda, anakuelewa.
Kwa hiyo sisi tumeyakuta na tumepitia. Hamna mtu asiyepitia.
Pengine wanawake bata nyingi sana zilikuwa zinakufanya udelay kutoa kazi pia.
Mimi hamna mwanamke anaweza kunifanyia eti mimi nidelay kutoa kazi. Kwanza mimi sio mshamba mwanawake. Yaani picha ndo linaanzia hapo. Yaani mimi kwanza nina Mungu nashukuru kwa sababu unakuta yani mara nyingi napata zile nani za mimi sio mchokozi, mimi mchokozi, mtundu mtundu mchokozi, yani mimi ni mtu fulani mchokozi mchokozi. Wasichana unajua wanapenda penda sana uchokozi uchokozi hawa. Hata kama hujamwambia I love you. Lakini uchokozi uchokozi, utani utani wa kijinga jinga wanapenda sana. Kwa hiyo mimi nakuwa najilinda yani. Kwa sababu najua tu kuna mtu mimi kuna vitu vyangu akivionaona hivi anakuwa anapenda ni huyu mtu mimi awe mtu wangu. Kwa sababu ndo vitu ambavyo unavipenda unavielewa. Lakini unapoingia kwenye hii sanaa yani hiyo kitu kipo tu yani. Wale watatokea. Afu ile mwanzoni ni kuna kufuta ushamba. Unajua mimi naweza kusema ile ni kama kufuta tu ushamba yani, si unajua? Ehe, yani kwamba hii ndio njia ya muziki, utapitia kwenye starehe, utapitia huku, utapitia. Lakini sio kwamba eti mimi eti wanawake wakanifanyia eti sijui, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Wala wala kujua, mimi sijawahi kuumia hata na mapenzi, haijawahi kuniumiza.
Wanawake wajua kwa overdose enzi hizo.
Sijawahi kuumizwa kwanza.
Maana naamini kuna baadhi ya wasanii, baadhi sio wote, walipotea kimziki kwa sababu ya wanawake.
Naam.
Yaani walipokuwa wanapata maarufu wa level.
Naam.
Babies nyingi wakina Patricia, wakina Trisha nini, walikuwa ni wengi sana.
Naam.
So kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwa sababu ulihit sana na nyimbo yako ambaye we mama mubaya tena mubaya sana.
Da.
Nafikiri ile ngoma ilikuwa inapendwa na wanaume na wanawake. Cha ajabu chukua ile ngoma wanawake ndio walikuwa wanaipenda sasa. Yaani muuni ndio hata unalijua ile ngoma yake ndio alikuwa anaipenda.
Sawa. Hilo mimi nalielewa, ndio maana nakwambiaje, mimi sikuwa chizi wa mapenzi kwa sababu mimi kuhusu mambo ya mapenzi na maupendo upendo haya, mimi kabla hata sijaingia kwenye sanaa nakutana nayo, kuna ile na nyota yangu tu Mungu tu kanijalia nayo.
Wewe si mtu wa Tanga nasikia.
Mtu wa Tanga wapi? Mimi natokea Dodoma, mimi nimezaliwa na mama wa Kigogo, kwa hiyo nimechukua kabila yake. Kwa sababu kama ninavyokuambia mwanzoni, babangu mimi Mjita anacheza kwenye Ujita.
Lakini babako mtu wa Tanga. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia vipi? Ule Mataluma mmoja ni mtu wa Tanga. Ndio maana alikuwa ananyota kupendwa na wanawake. Sasa mimi nakuja huko sasa, huyu jamaa huyu ni mtu wa Tanga unajua. Nikajua Msambaa, Mbondei. Kumbe Mgogo bwana.
Mimi bwana nimechukua kwanza kabila ya mama Mgogo kwa sababu kutokana sikumfahamu Dingi. Na kingine Tanga. Tanga ni mkoa ambao umetokea kunikubali, haijawahi kutokea. Mimi mwenyewe naheshimu na respect na wakubali yani. Tanga ni so kwetu, sijazaliwa kule. Lakini mimi sio nilivyo. Unajua mimi nimechukua zile tabia za mzee Majuto marehemu. Yaani mimi ndo tabia zangu zile, unaelewa zile. Ndio maana nakwambia zile zinanibeba, zinanifanya mjini mimi naishi. Umeona? So mtu wa kujiona hivi kusema eti kutoka hapa kuja hapa chekechea mimi nipande pikipiki, nipande bajaji, nisongee na mtu. Mimi hapa tukitembea mimi na wewe tunarudi nyumbani hapa, yani hatua nne tumesimama. Story. Eti story. Story. Story umesalimia na mkoa wote mimi nikienda ni dakika mbili mimi kujulikana kuliko mtu yoyote. Ehe, yani hilo najikubali. Yani kama hata ningekuwa siimbi. Yani hata kama ningekuwa sio msanii sasa hivi yani unaona. Na imani hiyo kwa sababu kuna kitu tu Mungu kaniwekea ninacho iko ni mtu fulani wa watu nini. Kwa hiyo unakuta kuna yale maisha ya kistaa sana yale siyawezi.
Okay.
Umeona? Kuvimba, kujificha, kuogopa kutoka toka hivi barabarani wanakuambia ficha brand, siko hivyo.
Oh, vichi brandi.
Mambo ya brand haya hapo, haya ni maisha. Ehe, tumeona wenzetu waliotangulia hapa karibuni, Mungu aliwapenda. Ule ni watu. Umeona ni watu. Kwa hiyo kama ni watu wale wameweza kufanya vile na wenyewe ndio wanasababisha wewe uishi mjini. Kwa hiyo mimi ni hicho. Nishawaambiaga mimi watu, mimi nilishakutana na Juma Nature. Juma Nature ni msanii mkubwa kipindi hicho ndo anakimbiza sana, unaelewa? Na yeye alishanichana. Wewe hawa ndo mashabiki zako. Kwa hiyo usiwaletee superstar. Yaani wewe ishi kama ishi nao. Wewe si msanii tayari unaimba, si unapanda kwenye mastage utaitwa. Hawa ndo watu wako, utatangaza baadaye unataka uende Tanga, sisi sehemu ukapige show. Watu waingie. Sasa wewe ukifika eneo la tukio ukiwakataa hawa, jioni wasipokuja kwenye show yako utasemaje? Bwana jamaa anajiona superstar sana nini au vipi? Anaona yeye ndo si wajinga. Hamna mtu utaingiza kwenye ukumbi. Lakini mimi naweza mpaka leo tunapiga vishow show hivi, sio kama eti sipigi show. Show nazipiga tena huko mkoa mbali.
Chaka to chaka.
Chaka tu chaka. Umeona bwana, ukiitwa moja tu ya maana inatosha. Siku zinaenda.